Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mukarramin wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu mtukufu anatuambia, wala saufa yu'tika rabbuka fatarudha. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, kwanza kabisa napenda kuwahusieni na pia kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho yake yote na kuachana na vyote alivyotukataza yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia nawahusieni kushikamana na mwenendo mzuri wa mbora wa viumbe, kiongozi wetu na muombezi wetu siku ya Kiyama, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hasa katika ulimwengu tuliokuwa nao na katika maisha tunayopitia sisi wanadamu katika dunia hii, kuna haja kubwa kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kurudi kwa Bwana Mtume na kushikamana na ahlubaiti zake alayhim afdalus salatu wassalam. Na tutambue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda na wala hapendi wala hataki kuona mwanadamu akiishi maisha yaliyokuwa mabaya, maisha magumu. Mwenyezi Mungu anataka kutupa vilivyokuwa vizuri na vingi kwa kadiri ya mapendekezo yake au kwa kadiri anavyoamua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dunia tuliyokuwa nayo inahitaji kumrejea yeye Mwenyezi Mungu na kumrejea Bwana Mtume na kushikamana na imamu wa zama zetu Al-Hujjatul Muntadhar ajjala Allahu Ta'ala farajahu sharif. Na katika mwezi huu ambayo tumeuingia, mwezi ambao una masiku mengi zaidi yakifahamika ni Ayamin Al-Fatimiyya, ni masiku ya Bibi Fatima Zahra alayha salam, ni takriban karibia mwezi mzima wa mwezi huu tuliokuwa nayo ni matukio hayo ya Bibi Fatima Zahra. Na pia kuna tukio jingine la binti yake na Fatima Zahra ambaye sio mwingine ni shujaa wa Karbala, shujaa wa mateka Zainabul Kubra alaiha afdalus salatu wassalam. Nuru mbili hizi, mama na mtoto wake, Fatima Zahra na binti yake Zainab alayhim assalam. Nuru hizi zilikuwa ni nuru za ukombozi, zilikuwa ni nuru za matumaini mazuri, ni nuru za maisha mazuri katika dunia hii. Kama ambavyo nuru hizi zilikuwa ni maisha mazuri kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali, yalikuwa ni maisha mazuri kwa Ali, yalikuwa ni maisha mazuri kwa Hassan na Hussein na umma mzima wa Bwana Mtume. Ndio maana aya niliyoisoma Mwenyezi Mungu akimweleza mtume wake, wala saufa yu'tika rabbuka fatarudwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kitu kizuri ambacho kitakufurahisha na utarizika na kitu hicho. Yaani utapata furaha, utapata usaidizi mkubwa kwa kitu hicho ambacho nitakupatia wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Kwa hiyo ukiangalia katika mambo aliyopewa Bwana Mtume, sio kuwa alipewa mali ndio zikamfurahisha Bwana Mtume, sio kuwa labda utawala aliyoupewa ndio ulimfurahisha sana Bwana Mtume, japokuwa yote haya yalikuwa ni furaha na ndiyo yaliyokuwa ni majukumu yake yeye Bwana Mtume, lakini unyonge aliyokuwa akiishi nao, manyanyaso na matusi mengi aliyokuwa akiyapata kutoka kwa Makuraish na adha kubwa aliyokuwa akiipata, kiasi ambacho Qur'ani au mwenyewe akasema hakuna mtume aliyopata maudhi makubwa kama niliyoyapata mimi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali. Sote tunafahamu maudhi aliyoyapata Bwana Mtume kwa kuitwa ni mwenda wazimu, kwa kuitwa ni mchawi, kwa kupigwa mawe, kwa kufukuzwa katika mji wake na udhalili chungu mzima, mpaka mwisho kabisa wa uhai wake anakata roho, bado anaendelea kuudhiwa Bwana Mtume, amri zake zinakataliwa hadharani mbele yake. Kwa hiyo uchungu alioishi nao Bwana Mtume ulikuwa ni uchungu mkubwa sana. Amebeba risala, kaibeba Qur'ani, kabeba ujumbe huu alioubeba, lakini maudhi aliyokuwa akiyapata ni makubwa sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia kuwa nitakupa, japo kuwa wanakuudhi hawa, japo kuwa wanakutukana hawa, lakini nitakupatia kitu ambacho utakuwa kila unapokutana nacho, unapokiona, unapokitembelea, au katika maisha yako yote, moyo wako utapata furaha, moyo wako utapata faraja, utapata saada katika moyo wako. Na si kingine, ndiyo zawadi kubwa aliyopewa Bwana Mtume na Mwenyezi Mungu, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniaka huwa al-abtar. Hiyo ndiyo zawadi aliyopewa Bwana Mtume ambayo ni FATWIMA ZAHRAA. Ndiyo hiyo, wala saufa yu'tika rabbuka fatarudhwa, atakupa utafurahi, utaridhia. Kwa hiyo FATWIMA ZAHRAA ambayo tuko katika ayam al-Fatimia, katika masiku yake Bibi FATWIMA ZAHRAA na masiku ya binti yake Zainabul Kubra alayhima salam, ilikuwa ni faraja, ilikuwa ni ukombozi, ilikuwa ni furaha, ilikuwa ni maisha yaliyokuwa mazuri kwa yoyote atakayeingia katika ngome ya FATWIMA ZAHRAA na ngome ya Zainabul Kubra alayhima salam. Na kweli tunasoma katika historia majukumu aliyoyabeba FATWIMA ZAHRAA na majukumu aliyoyabeba Zainabul Kubra alayhima salam. Tunaona fika kuwa ilikuwa ni ngome na ilikuwa ni ngao, ilikuwa ni hijabu kubwa katika maisha ya viongozi walioishi nao Bwana Mtume na maimamu wetu watukufu alayhimussalam. Tunamuona FATWIMA ZAHRAA alayha salam namna alivyokuwa ni mlezi kwa baba yake Bwana Mtume, mpaka Bwana Mtume akatamka maneno ambayo ni mashuhuri, Fatimatu ummu abiha, kuwa Fatima ni mama wa baba yake, ni mama na ndiyo baba. Kwa hiyo amechukua jukumu kubwa sana la umama, na hapo hapo yule ambaye anamlea ni baba yake na ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo neno zito sana aliyolitamka Bwana Mtume kuhusiana na binti yake FATWIMA ZAHRAA alayha salam. Na ndio maana unaona kila aliyokutana na FATWIMA ZAHRAA, Na kuzungumza na Fatima Zahra, kila aliyomuona na akamsikia anasema anafanana kwa kila kitu, zungumza na tembea yake na tabia yake na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndio maana maneno mashuhuri ya Bibi Aisha alipotaka au alipoambiwa aelezee kuhusu namna anavyomfahamu binti wa Mtume, Fatima Zahra alayha salam, akasema mwenyewe Aisha, ma raaitu minan nasi ahadan ashbaha kalaman wa hadithan bi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi min Fatima Zahra alayha salam, kanat idha dakhalat alayhi rahabaha wa qabbala yadayha wa ajlasaha fi majlisihi, fa idha dakhala alayha qamat ilayhi fa rahbat bihi wa qabbalat yadayhi. Tizama anavyoeleza Bibi Aisha, anaelezea namna alivyokuwa Fatima Zahra akisema, sijawahi kuona mtu yoyote ambaye anafanana na Bwana Mtume kimaneno na kitabia na kimuonekano kama Fatima Zahra alayha salam, kiasi ambacho alikuwa akiingia mahala na Bwana Mtume amekaa, Bwana Mtume anasimama na anamkaribisha, anamwachia sehemu aliyokaa yeye Bwana Mtume ili akae binti yake, mtoto wake Fatima Zahra alayha salam. Na kinyume chake akiingia Bwana Mtume na Fatima Zahra amekaa mahali, Fatima Zahra anasimama kumwachia na kumkaribisha na kumpokea baba yake. Kwa hiyo ilikuwa yule atakayekutwa anamwachia mwenzie sehemu aliyokuwa amekaa yeye. Ndio maisha ya aina yake hii. Sisi tumezoea mtoto saa zote ndiye anamwachia mzazi wake sehemu ya kukaa, kinyume chake huwa hakipo. Lakini kwa Bwana Mtume maisha haya yalikuwa namna hiyo. Mtume anamwachia, anasimama, binti yake akae alipokuwa amekaa Bwana Mtume, na Bwana Mtume akae sehemu nyingine. Na hali kadhalika akija Bwana Mtume Fatima Zahra alayha salam ananyanyuka na anamwachia binti yake akae sehemu aliyokuwa amekaa yeye. Kwa hiyo ni maisha ya ajabu sana namna alivyokuwa anaishi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na binti yake Fatima Zahra alayha salam. Na ndio maana akiendelea na wapokezi wengine vile vile wanaelezea namna alivyokuwa anaenda safari Bwana Mtume au katika vita, anapoaga jamaa zake, masahaba, majirani, wake zake wote, nyumba ya mwisho kabisa atakaiaga, na mara nyingi anachelewa sana kutoka katika nyumba ile ambayo ni ya mwisho kabisa, ni nyumba ya Fatima Zahra. Japokuwa nyumba ziko jirani, ziko zote sehemu moja, nyumba ya Imamu Ali na Fatima na nyumba ya Bwana Mtume zote zilikuwa ziko ndani ya msikiti. Msikitini sote tunajua na tunafahamu amri ilivyokuja, wasadda la abwab illa babahu. Bwana Mtume aliamrishwa afunge milango ya nyumba za masahaba wote, na ukabaki mlango wa nyumba ya Imamu Ali na Fatima Zahra. Maana yake kuwa nyumba zote zilizokuwa zimejengwa zilikuwa zimeelekeza milango yao msikitini. Unapotoka nyumbani kwako, kabla ya kwenda nje, lazima upitie msikitini ndio utoke nje. Kwa hiyo wakaharamishiwa milango ya kuelekea msikitini ifungwe na milango yote ielekee nje. Unapotoka utoke moja kwa moja nje. Ukitaka kuja msikitini utoke nje ndio zunguke uingie ndani, kwa sababu kuna wengine ndio amri zilipokuja za janaba, za hedhi na mambo kama hayo mengine ambayo mtu huwezi kuingia msikitini kama hauko katika utwahara. Kwa hiyo yote ikafungwa isipokuwa Mlango wake Bwana Mtume na mlango wa nyumba anaishi Fatima Zahra na mume wake Ali ibn Abi Talib na watoto wao Al-Hasan wal Hussein alayhim afdalus salatu wassalam. Sasa Bwana Mtume anapotoka kwa ajili ya kuaga, milango wake na mlango wa Fatima Zahra ni jirani, lakini anatoka kwanza nje kuwaaga wote walioko nje, kuingia katika milango ya wengine wote anamaliza, kisha anaingia ndani, anakuja kumalizia kumwaga binti yake Fatima Zahra, alafu anatoka tena. Na akirudi vile vile anawaaga wote wa nje, wa mwisho anakuja kumalizia kwa binti yake Fatima Zahra alaiha afdalus salatu wassalam. Huyo ndiyo Fatima Zahra ambayo ndiyo zawadi aliyoipewa Bwana Mtume, na Bwana Mtume na yeye akampa binti yake zawadi. Zawadi aliyopewa Fatima Zahra na baba yake Bwana Mtume, baada ya kuwa furaha aliyokuwa nayo Mtume ni kubwa, jina la Abtaru likafutika kuwa umekatikiwa na kizazi we Mtume, baada ya kufa kwako tawala wako hautoendelea. Kupitia Fatima Zahra neno hili likafutika kuwa Bwana Mtume hajakatikiwa tena na kizazi, bali uzazi wake utaendelea mpaka siku ya Kiyama, na wale wenye kukucheka watakatikiwa wao na kizazi. Kwa hiyo furaha aliyokuwa nayo Bwana Mtume, na yeye akamzawadia binti yake Zahra alayha salam zawadi, na zawadi yenyewe ni hii tasbihu ya Bibi Fatima Zahra ambayo tunaifanya kila baada ya sala, na ambayo imekuwa ni bora kuliko vyote anavyovimiliki mwanadamu, na imekuwa ni bora kushinda utawala na ufalme na nguvu aliyopewa Nabiullahi Suleiman alayhi salam. Sote tunajua, salli ala Muhammad, sote tunajua Nabiullahi Suleiman utawala wake ni mkubwa sana, na aliomba kwa Mwenyezi Mungu apewe utawala, ufalme mkubwa ambao hakuna yoyote atakayepewa utawala wa aina hiyo. Ameomba hivyo kwa Mwenyezi Mungu na Mungu akampa utawala wa aina hiyo. Kwa hiyo akawa anamiliki kila anachokitaka, ikiwa ni wadudu, wanyama, upepo. Kumiliki upepo sio kitu cha kawaida, na unauamrisha ukubebe, ukupeleke unapotaka. Kwa hiyo ufalme wake ulikuwa ni mkubwa sana, na jeshi lake ambalo linabeba upepo, linabeba vumbi, linabeba wanyama, ndege, wadudu, hata akitaka awaite manyoka yote, kisha manyoka yale aende nayo kupambana na maadui, wanamtii. Yaani ana ufalme wa aina hiyo mkubwa wa kubeba ndege, wanyama, wadudu, ni mkubwa. Sasa tasbihu ya Bibi Fatima Zahra, ubora wake ni bora zaidi kuliko yote haya aliyokuwa anayaendesha Nabiullahi Suleimani alayhi salam. Ndio maana ikaja katika mafundisho ya Ahlu Bait Rasulillah kutoka kwa al-Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam akisema, inna la na'mur. Huyu tabani sahaba anaelezea namna alivyoelezwa na kufahamishwa na Imam Jaafar as-Sadiq ya kuwa inna la na'muru subyanuna bitasbih Fatimatu Zahra kama na'muruhum bis-sala, wa ikiendelea mpaka mwisho, ya kuwa anaelezea huyu sahaba kutoka kwa Imam Jaafar as-Sadiq, walikuwa wakiwaamrisha watoto wao, ni amri katika kufanya tasbihu ya Bibi Fatima Zahra, kama ambavyo wanawaamrisha watoto wao kuswali na kufanya mambo mengine ambayo ni ya wajibu kuyafanya. Kwa hiyo na tasbihu hii walikuwa wanaamrisha watoto wao wasiiache, kwa sababu Ina ubora wa hali ya juu, ni nzito sana, kwa sababu ni zawadi ya Bwana Mtume kumpa binti yake Fatimatu Zahra alaiha afdalu salatu wassalam. Haya masiku tuliyokuwa nayo ndiyo hayo ya Bibi Fatima, na takriban mwezi mzima huu mada zitakazozungumzwa nyingi zote zitahusiana na Bibi Fatima, kwa sababu sote sisi ni watoto wa Bibi Fatima. Mama yetu ni Fatima. Ikiwa Mtume anasema Fatima tu ummu abiha, Fatima ni mama wa baba yake. Kwa hiyo na sisi Fatima ni mama yetu, na lazima tumzungumze kwa urefu sana Bibi Fatima Zahra. Kila mmoja amjue Fatima Zahra na ujue uzito wa mwanamke huyu, ambayo maimamu wetu wote hawa, sisi sote tutaulizwa kuhusiana na maimamu, lakini maimamu wataulizwa kuhusiana na Fatima Zahra kwa mujibu wa riwaya za Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na tufahamu kuwa Fatima Zahra ndiyo kiunganishi, yeye ndiyo yuko katikati kati ya utume na uimamu. Kwa hiyo ikiwa wewe unakubali utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali na unakubaliana na maimamu 12, lazima katikati hapa, kati ya utume na uimamu, kuwepo na cheni ya kuunganisha, na kiunganishi chake si mwingine ni Fatima Zahra alayha salam. Na siku zote kiunganishi lazima kiwe na fundo liliofungwa imara, kwa sababu utume ni mzito, ni jambo kubwa. Uimamu 12 cheni yake ni ndefu, ni nzito. Kuwa na mtu kama Imamu al-Hujja ni nzito. Kwa hiyo katikati atakayeunganisha uzito huu na uzito huu, fundo lake lazima ulikaze vizuri sana, na si jingine, lazima uweke elimu yako kubwa sana kuhusu Fatima Zahra. Ndio maana maimamu wetu wanawashangaa Mashia, wapenzi wa maimamu wanawashangaa mnapoacha tasbihu hii ya Fatima Zahra baada ya sala. Na maimamu wanawaambia, una haraka gani unamwacha Fatima? Una haraka gani kumwacha Fatima wakati yeye ndiye anakuunganisha wewe ili ukubalike kwa Bwana Mtume na ukubalike kwa maimamu? Na amali zetu sisi zinapelekwa kwa maasumina, wanaonyeshwa katika zama hizi za Imamu al-Hujja, zinaonyeshwa amali zetu kwa imamu. Atakushangaa sana imamu unapopelekwa amali zako na wewe unamuita Imamu al-Hujja, alafu kawa katika amali zako Fatima Zahra alayha salamu hayupo. Ndio maana maadui wa Bibi Fatima Zahra ni wengi, na ndio maana aliumizwa Fatima Zahra, na ndio maana yalifutwa mengi ya Fatima Zahra. Ndio maana hata aya inayozungumza hafidhu ala salawat wasalatu alwusta, zihifadhini, zitunzeni, zilindeni sala zenu, na haswa haswa sala ya kati na kati muilinde vizuri, muichunge. Hiyo ni aya. Zichungeni sala zenu, mziswali kwa ukamilifu sala zenu, lakini wasalatu alwusta, msisitizo kawa mkubwa katika sala ya kati na kati, muitunze sana sala ya kati na kati. Madhehebu mengine yanalumbana ni ipi, lakini kwetu iko wazi. Sasa kwa sababu haizungumzii kwa maana ya sala hii kwa maana yake, bali inazungumzia Mtume na maimamu, na katikati ni Fatimatu Zahra alaiha afdalu salatu wassalam. Sala ya kati na kati ni Fatimatu Zahra. Mlindeni sana Fatimatu Zahra, mbebeni sana Fatimatu Zahra. Ndio maimamu wetu wote wanasisitiza hivyo. Ndio maana hata katika riwaya tunazozisoma hakuna majlisi ya aina yoyote ya maumivu ya vilio inayohusiana na maasumina alayhimussalam, na hasa kwa alimamu al-Husaini na mashuhada wa Karbala, isipokuwa Fatimatu Zahra anahudhuria katika majlisi ile. Kwa nini ahudhurie yeye katika majalisi zote hizo, na hasa majlisi ya mtoto wake alimamu al-Husaini na mashuhada wa Karbala? Na bado ukaambiwa anatembea na mikono ya Abul Fadl Abbas iliyokatwa katika ardhi ya Karbala, na mkono wa mtoto mdogo Ali al-Asghar uliokatwa Karbala. Fatimatu Zahra bado anatembea nao na anahudhuria katika majalis. Na riwaya zikatuambia anawaombea dua wanaekaa katika majlis, na anawapapasa au anawafuta miguu yao ambayo imejaa vumbi kwa watu ambao wanaenda katika majlis. Anafanya mambo hayo Fatimatu Zahra. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiyo mama, yeye ndiyo mlezi namba moja, yeye ndiyo kiunganishi, ndiyo salati alwusta, ndiyo sala ya kati ambayo natakiwa tuilinde na tuhifadhi. Hautokubalika wewe ukiwa na mtume hauna Fatima. Hautokubalika wewe uko na Imamu al-Hujja hauna Fatima. Lazima Fatimatu Zahra aeleweke. Ndio maana aliumizwa toka baada ya kufa tu kwa Bwana Mtume, maumivu aliyoyapata. Ndio maana tukasema karibia mwezi mzima huu unaitwa ni masiku ya Bibi Fatima, kwa sababu aliteseka sana baada ya kifo cha baba yake Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na umri wake ni mdogo sana, amekufa akiwa na miaka 18 na miezi kadhaa, umri mdogo, lakini amekuwa ni siri, siri ambayo haijatambuliwa wala haitofumbuliwa siri ile. Ndio maana tunasoma katika dua na katika maneno, wa ala maarifatiha daratil qurunu alula, kwa kumfahamu tu Fatimatu Zahra, karne na karne zinaenda zinajirudia, bado hazijamtambua Fatima. Maneno ya Bwana Mtume haya sallallahu alayhi wa alihi, wa ala maarifatiha daratil quruni alula, toka karne ya mwanzo mpaka mwisho bado watu wanahangaika kumjua Fatima, kwa sababu ni sirrul mustaudaa fiha. Ndio maana dua bora katika dua ambazo tumehimizwa, hasa mtu akiwa na humum, ahzani, matatizo, asome Allahumma inni asaluka bihaqi Fatima wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirril mustaudia fiha adada ma ahata bihi ilmuk, alafu taje haja zako. Unaanza kumwomba Mwenyezi Mungu kwa jina la Fatima, kisha baba yake, kisha mume wake Ali ibn Abi Talib, kisha watoto wake Al-Hasan wal Hussein, kisha useme Mwenyezi Mungu na kuomba kwa siri kubwa uliyoiweka kwa Fatima Zahra ambayo sisi hatuijui. Siri ile iko katika elimu yako wewe Mwenyezi Mungu, nikidhie kadha wa kadha. Dua bora kabisa ambayo tumefunzwa na Bwana Mtume na Ahlul Bait zake alayhimus salam. Ndio maana ukienda siku ya Kiyama, Fatima Zahra ndio wa kwanza kuingia katika pepo, na watu atakayewachagua yeye ndio watu wa mwanzo kuingia katika pepo.
Anapoambiwa FATWIMA ZAHRAA ingia, ili asisimame katika viwanja vile, viwanja vyenye mateso, viwanja ambavyo vilikuwa vinatisha, yeye ataambiwa ingia, kisha afike katika mlango wa pepo aseme, Mwenyezi Mungu, usitoingia, naomba unipe nafasi, umma huu, watu wote hawa wanifahamu, kwa sababu ilikuwa ni siri, hawakunijua duniani. Mungu atamwambia, unataka wakujue vipi? Unatakaje? Tizama, atamwambia nataka niingie na wale waliokuwa wananipenda na wananitambua. Atapewa jukumu hilo FATWIMA ZAHRAA alayha salamu. Riwaya zinasema atakuwa anawadonoa donoa, anawashika watu ambao wanampenda FATWIMA ZAHRAA ili waingie pamoja naye katika pepo. Ndio watu wa mwanzo mwanzo hawa, yeye ni wa kwanza na kundi atakalolichagua yeye, walioishi kwa kumjua FATWIMA ZAHRAA, kwa kumpenda FATWIMA ZAHRAA. Ulimwengu ambao umeghafilika haumjui FATWIMA ZAHRAA. Ndio maana ikaja katika hadithi, ukimuita mtoto wako Fatima kwa jina lile tu, usimtukane mtoto huyo, wala usiwe na tabia ya kumchapa mchapa. Ni jina moja linatisha, japokuwa sasa watu wanaitana sana FATWIMA ZAHRAA, lakini zama zile watu walikuwa wanaogopa kuwaita watoto wao Fatima. Ndio maana hata ukisoma katika historia jina Fatima, wengi wao ni watoto wa maimamu au wajukuu wa maimamu. Wengi wao ni familia ya Mtume, ndio wanaitana sana Fatima. Nje ya hawa ni wachache sana wakati huo, wachache sana nje ya hawa ambao walikuwa wanaita watoto wao Fatima, kwa kuogopa masharti mazito kuhusu jina la Fatima. Tuko katika masiku yake FATWIMA ZAHRAA salawatullahi wasalamuhu alaiha. Lakini tujue mwezi huu tunayo mama FATWIMA ZAHRAA, tunayo binti dada kwa wengine ambayo ni Zainabul Kubra. Wote hawa ni mafunzo ya kutupeleka katika pepo. Wote hawa ni kuingia katika aya wala saufa yu'tika rabbuka fatarudhwa. Kupitia FATWIMA ZAHRAA mtaridhika na maisha mnayoishi. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarudhwa, ambayo ni FATWIMA ZAHRAA alayha salam. Maisha haya ambayo yamejaa mafundo, maisha ambayo yamejaa unyonge, maisha ambayo yamejaa kibri na ujeuri, maisha ambayo hayana utulivu, hayana amani, maisha ambayo yamekosa kabisa utamu katika maisha. Turudi kwa Fatima, wala saufa yu'tika rabbuka fatarudhwa. Utaona moyo wako unaishi vizuri. Usiache tasbihu ya Bibi FATWIMA ZAHRAA. Unaondoa matakataka yaliyoko katika moyo, yanaondoa mazito yaliyoko katika moyo, yanaondoa matatizo mazito ya maisha ambayo mwanadamu anayapitia katika dunia hii, na itatusaidia siku ya Kiyama. Msiache hiyo. Ndio maana hadithi niliyoisoma au maneno niliyosoma, maimamu wanawashangaa mashia. Unapomaliza ibada yako ya aina yoyote, unaacha tasbihu ya Bibi FATWIMA ZAHRAA. Unawahi nini? Wenda siku ya Ijumaa ukawa unawahi chakula hoteli, labda kitamalizika, unaacha chakula cha tasbihu ya Bibi FATWIMA ZAHRAA. Uenda unawahi tu kwenda kuzungumza na simu na mtu ambaye anakuuliza kwani uko wapi, basi umeacha chakula cha Bibi FATWIMA ZAHRAA. Na sisi tunaishi ambayo tunahitaji tupate radhi za Mwenyezi Mungu, tunahitaji furaha katika dunia hii. Furaha ndugu zangu haitokuja mpaka wala saufa yu'tika rabbuka fatarudhwa. Na ndio maana akawa FATWIMA ZAHRAA ni mubaraka. Na jana tuliambiwa kuhusu tafsiri ya mubaraka, ambayo bila shaka mubaraka ni manufaa makubwa kwa wenzako, kwa wanadamu. Ndio maana ya mubaraka. Una baraka wewe, una baraka, maana yake ni watu wananufaika, wanafaidika na wewe.
ambayo ni Fatimatu Zahra jina lake. Sote tufaidike na Fatimatu Zahra katika maisha yetu ya hapa duniani na kesho siku ya Kiyama. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Amanna billah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Mwisho kabisa katika masiku haya ambayo ya kumwenzi na kumkumbuka Bibi Fatima Zahra na Zainabu alayha salam, ni kuzidi sana kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na kufanya hivyo itatufanya tuwe ni watu safi kama alivyokuwa Fatima Zahra. Kufanya hivyo itatufanya tuwe ni watu wenye kupendana, wenye kuelewana, wenye kusikilizana, wenye kusaidiana na watu wenye kuombeana dua. Ndio maana unaona Fatima Zahra pamoja na maudhi mengi aliyoyapata kwa watu, lakini usiku mzima alikuwa anaumaliza kwa kuombea majirani zake. Na hata akiulizwa na mtoto wake, bwana hujatuombea sisi, anasema jirani kisha nyumbani. Na wengi waliokuwa majirani ni wale ambao wamemkera, wamemuudhi, wamemtesa, wamemnyang'anya na mengineyo mengi, lakini moyo wake ulikuwa ni mpana, kwa sababu ndani yake anaye Mwenyezi Mungu, anayo mtume, anayo Uislamu. Kwa hiyo na sisi kama wafuasi wa Bibi Fatima Zahra tunatakiwa tuwe na moyo mkubwa, moyo mpana. Dunia ni mapito, lakini dunia ina misukosuko yake, ina watu wengi. Tushikamane na Ahlul Baiti alayhimus salam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala wasi rasulillah amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wa salli ala siddiqati tahira Fatimatu Zahra sayyidati nisa'il alamin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wa salli ala sibtai rahma wa imamil huda al-Hasan wal Husayn sayyidai shababi ahli al-jannah.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wa salli ala a'immatil muslimin Imam Zainul Abidin wa Imam Muhammad al-Baqir wa Imam Ja'far as-Sadiq wa Imam Musa al-Kadhim wa Imam Ali ar-Ridha wa Imam Muhammad al-Jawad wa Imam Ali al-Hadi wa Imam al-Hasan al-Askari wal Hujjatul Qa'im al-Mahdi.
زعلتك أدري شنو أدري يلي